Maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Singida wanafika katika stendi kuu ya mabasi ya Misuna mkoani hapa kutoa elimu kwa mawakala mabasi ya mikoani juu ya matumizi ya mashine za kielektroniki katika kukatia tiketi ya abiria na kutoa risiti za EFD kwa mizigo inayosafirishwa katika stendi hiyo.
Lakini inatakiwa gari inapotoka, aidha mashine moja ibakie ofisini kwa ajili ya wateja ambao wanakuja kwa ajili ya kesho, na nyingine inatakiwa iwe ndani ya gari. Abiria anapopanda, haijalishi amelipa shingapi au haijalishi amepandia wapi, analazimika msimamizi wa gari husika atoe risiti ya mashine ya EFD. Huo ndio wajibu. Kwa kuanzia sasa hivi hilo zoezi tutalisimamia na tutalisimamia kweli.
Kikubwa ambacho tutakisimamia zaidi ni kuhakikisha kila mzigo ambao unaingia mkoa wa Singida ukitoka umetoka na risiti ya mashine ya EFD. Tusije tukapata lawama kwamba kusema ndikuwa hatuna elimu au tulikuwa tufahamu. Ndio maana tumekuja hapa ili kuwajuza na wote ili swala tulifahamu kwa umoja, kwa elimu kubwa.
Changamoto kubwa kwa mawakala hawa ni uwepo wa stendi bubu ambazo zinakata tiketi za kawaida.
Stendi bubu nyingi sana, na ndio hizo hakuna yenye mashine hata sio kwenye mzigo wala sio kwenye tiketi. Kote hii stendi imezungukwa na stendi bubu.
Na hiyo yote inasababishwa na nini? Kuwepo na stendi nyingi. Na laiti zoezi hili labda nyinyi mngilifanya nyie kwanza kabla mjaja hapa kwetu sisi. Kuanza survey ya Msufini pale, akashuka abiria, ukajua abiria anaenda Arusha, anatakiwa aende wapi? Aende stendi kuu. Lakini pale pale utaona anashuka na katoa tiketi ya kwenda Arusha, ya kwenda Mwanza, kwenda Dar es Salaam.
Hata hivyo, msisitizo ukatolewa kwa wananchi kudai risiti pale wanaponunua vitu.
Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa wakazi wa Singida kwamba wawe na utamaduni wa kudai risiti zao za halali. Mtu hakikishe risiti aliyopewa ni halali, ni ya EFD, ina kiasi sawasawa na kile ambacho alichotoa. Wasione kwamba ni kujisikia vibaya unapomdai mtu risiti, ile ni jambo ambalo anatakiwa alifanye, ni la kisheria, linajulikana na sio jambo geni. Kwa hiyo nitoe wito kwao watekeleze sheria hii. Risiti za EFD zinatusaidia sisi kutambua kodi halali ambayo mfanyabiashara anatakiwa kulipa.